BMG pamoja daima.
Kwa mujibu wa takwimu za National Bureau of Statistics NBS, pato la mkoa wa Mwanza limeongezeka kutoka trilioni 10.05 mwaka 2016 hadi trilioni 12.6 mwaka 2018 na kufanya mkoa kushika nafasi ya pili baada ya mkoa wa Dar es Salaam. Aidha, mkoa umeshika nafasi ya pili kwa kuchangia pato la taifa kwa asilimia 9.69 mwaka 2016 kutoka asilimia 9.69 mwaka 2016 mpaka asilimia 9.79 mwaka 2018, ukitanguliwa na Dar es Salaam. Kadhalika, wastani wa pato kwa mwaka kwa kila mwananchi, wanasema per capita income, imeongezeka kutoka shilingi za Kitanzania milioni 2,299,131 mwaka 2016 na kufikia milioni 2,496,440 mwaka 2018. Ongezeko hili limesaidia sana kuongeza uwezo wa wastani wa wananchi wetu wa kuwa na uwezo wa kununua, purchasing power. Lakini niseme tu nafasi ya mahakama hapa ni kubwa sana, kwa sababu shughuli za kiuchumi zimeweza kuendelea ndani ya mkoa, shughuli za kibiashara na mazingira yote kuwa mwafaka kwa ajili ya kufikia mafanikio haya, kwa sababu tu haki na usimamizi wa sheria umekuwa ni wa kiwango cha juu, na sisi wote ni mashahidi. Mahakama yetu ya mkoa wa Mwanza imekuwa kinara wakati wote katika ratings zile zinazofanywa ndani ya mahakama. Kwa hiyo imetufanya sisi vile vile kama mkoa kufurahia sana uwakilishi huu wa kitaifa. Na mimi nikupongeze sana Jaji Mfawidhi na timu yako nzima mpaka kwenye ngazi za mahakama za mwanzo na kwa kila ngazi ndani ya mahakama. Kila mtu amekuwa ni mshiriki mkubwa sana wa maendeleo ya mkoa wetu. Lakini nikirudi kwenye juma hili la wiki ya sheria, tumeshuhudia viongozi wetu wakipewa elimu kubwa ambalo ulilisema Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, wakuu wa wilaya na timu zao kujua jinsi ya kuendesha kamati zile za maadili ya watumishi wa mahakama, jambo ambalo halikuwahi kutokea hapo awali. Na tumegundua kwamba tuna haja kubwa ya kujenga uwezo si tu ndani ya serikali, lakini vile vile hata kwenye mahakama zenyewe kuhusu utaratibu wa usimamizi wa kamati hizi. Lakini vile vile nipongeze sana mfumo wa mahakama kwenye mkoa wetu. Ile ratiba ya kila Alhamisi ya kutoa msaada wa sheria na kutoa elimu ya sheria, tumeshuhudia sisi tukipata mrejesho kwamba imechangia sana kwenye kupunguza hata mashauri mengine na kuondoa malalamiko. Basi tunasisitiza na kushauri kwamba ratiba hizi ziendelee ili kuboresha mazingira mazuri zaidi ya kupata haki na utendaji wa haki na usimamizi wa sheria kwenye mkoa wetu. Mwisho, niwapongeze wote katika mfumo wa mahakama kwenye mkoa wetu, kuanzia mahakama kuu, wasajili wanaosimamia taratibu za kiutawala, watendaji wote kwenye mahakama katika ngazi zote, mawakili wa serikali, mawakili binafsi wa kujitegemea na hata ofisi ya mwanasheria mkuu na waendesha mashtaka kwa kazi kubwa wanayoifanya, na tuwatakie kila laheri kwenye mwaka huu mpya wa mahakama.
Sisi wa mahakama na wadau, kwa gharama zote tuepuke ucheleweshwaji usio wa lazima wa mashauri, kwani mahakama ndiyo sehemu pekee ambayo wawekezaji na wafanyabiashara wenye migogoro ya kimikataba, ardhi na uwekezaji hukimbilia. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumeutendea haki uchumi, maendeleo na hatimaye ustawi bora wa nchi. Hebu pigeni picha kupitia amri ya mahakama, kiwanda kwa mfano, mgodi wa madini, mradi wowote mkubwa au shopping mall ingefungwa kwa miaka miwili ikisubiri kuisha kwa shauri lililoko mahakamani, ni kiasi gani serikali ingekosa kodi, ushuru na tozo kadha wa kadha, achia mbali wafanyakazi, wategemezi na familia zao watakavyokuwa wameathirika kijamii, kimapato na kimaisha. Kwa upande wa Mahakama Kuu Tanzania kanda ya Mwanza, kati ya mashauri 85 yaliyofunguliwa miaka miwili iliyopita yameamuliwa hadi sasa mashauri 68. Kati ya hayo 21, kumbuka haya ni mashauri ya uwekezaji na biashara. Kati ya hayo 21 yalikwisha ndani ya mwaka mmoja tu na 33 ndani ya miaka hiyo miwili. Aidha, kufuatia kikao chetu cha wadau wa haki madai bench bar meeting tulichokifanya juma lililopita, hayo mashauri 17 yaliyobaki tumeazimia kwamba hivi punde yaishe na ni imani yangu yataisha.